To a year ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close.
Kuja, kuja.
Baby, they're arguing. No, wametufuata.
Internet for one year, wanaongea na video, wanafanya vitu yote ya kimapenzi, yani ile kuongea, kuonyeshana mapenzi kwamba anampenda na huyo anampenda, akagain trust, kisha wakakubaliana watapatana na yeye wakati atarejea Kenya, only for this person who promised him an opportunity kumpeleka majuu, amemwacha kwenye mataa kama amemwaibisha dunia mzima.
Baby, they're arguing. I don't know.
Wana argue about me. Wana argue about me. Ndio wanapiga wana argue.
Babe, Mr.
Wewe ndio umewapatia.
Na kumfikisha US kwenye mtandao. Nimepatana naye na amenitafuta kulingana na ile post ambayo niliweka kwenye mtandao, na nikasema nitasimama na yeye. I'm a father of two girls. Leo msichana wangu hayuko kwenye mtandao, mimi ni mzazi, nitafeel aje? Babake ameona uchungu, babake ni Masai, ametoka Masailand. Nataka huyu msichana waelezee nini ilifanyika mpaka ikafika pale. Dada, hebu tueleze, acha kulia, pole. Just tell us.
Hello.
What happened?
Nilipatana nao mtu a year ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close. Then he promised. Okay. So I met this guy a year ago. Tukaongea. He had a lot of promises. Akasema atakuja Kenya and then we know how it's gonna go. Ndo niende naye to the US. So when he came on January, he called. Akaniambia tupatane, akanitumia location and I went. So when I went to where he was, akanipa Uber. He told me to drink whatever I want and I took a drink kwanza. He was not yet there. I called him again, nikamwambia imeisha, he has to pay. Akaniambia nichukue drink ingine. So when I did, the table was full because we were with some friends plus his friend too. After a while akakuja akaniambia tuhame kwa hiyo club, tukaenda club ingine. Kutoka hapo akaenda akaitisha chakula, tukakula. Alikuwa table different, juu alikuwa hapo nje, mimi nilikuwa huko ndani nikikula. Akaniita, akaniambia sasa bibi yangu anakuja, itabidi umeenda nyumbani. Nikamwambia sawa, nikarudi akaniambia enda ukae chini, nikaenda nikakaa chini. Tena akaniita. He had this substance. He had this white substance on his hand. Akaniambia ita ni ya sugar levels, pombe zitashuka, and I sniffed it. From there I became so dizzy. I was so I sniffed it.
Ukafanya nini hiyo kitu? Yeah. Akwambia usniff. Yeye alikwambia.
Yes.
Alafu wakati ulivuta itakuwa nini?
I became dizzy. Nikajaribu kuegemea meza. I tried standing. Sasa from there akaniambia if it's possible we have a threesome with a friend. Nikamwambia I can't. So from there is where we started recording. I was dizzy, singeweza kusimama, akaanza kunitoa matiti nje, akininua nguo juu, nateremsha, ananisukuma, ananivuta tena, anani embarrass. Alafu he's so rude, he's so rude, ananiongelesha vibaya. Ukiniambia bibi yake atanichapa.
Alafu
I'm really sorry. I'm really sorry to Kenyans. So nikainama, nika feel dizzy, nikajishikilia kwa the table over there, akaniinua nguo na nyuma, my everything was out. So the friends, one of the person sitting there alikuja akanichukua akaniitia cab. He even did not pay for the cab. Mwingine ndo alinilipia cab. Na he just let me go. So after 3 days, on Tuesday morning is when the video was posted on Telegram on Manchester United fans. And
So huku kurekodi, alianza kurekodi baada ya kukataa kwenda kulala na yeye.
kulala Na rafiki yake.
Yeye na rafiki yake.
Yeah, nilikataa threesome.
So from there is where we started recording the I'm 23 right now.
How old are you? 23 years old.
Turning 23 this year.
Unakaa hapo mahali mlipatana ama?
No, I was in Donholm. Alituma location.
Wewe unaishi wapi?
Mwihoko.
So ulichukua taxi kutoka Mwihoko hadi huko?
Yes.
Akalipa.
Akalipa.
So akakulisha hizo vitu zote.
Yes.
Vile mnasikia dada anaongea, alimpatia pombe baada ya kulewa, vile amenieleza, akampatia kitu ya white. Huyo jamaa alikuwa anaweka hivi anavuta kwa mapua, na yeye akamwambia kwamba avuta. Wakati alivuta akaenda kutembea, anasikia kuanguka, akajishikilia kwa meza. Wakati alijishikilia kwa meza akamvuruta nguo, ajielewi, anaongea sasa vitu yake yenye hata ajui. Ndio wakaenda wakakaa pale, jamaa anamwambia waende walale na yeye, akamwambia kama ni wewe peke yako ni sawa, lakini kama ni watu wawili hapana. Wakamwambia lazima waende walale na yeye, wanaume wawili, yeye na rafiki yake. Hiyo kitu imemuumiza sana, imemtesa. Babake amekuja all the way, naelewa uchungu ya mzazi. She's really traumatized and she's apologizing to Kenyans, and I chose to stand with her kwa sababu mimi ni mzazi. Nimeamua kusimama na yeye kwa sababu I have two daughters, I have sisters, I have relatives who are sisters. Wakifanyiwa hivyo nobody will stand with them, then this thing will continue. I'm appealing to police, please let this person be arrested. Na kama ametoroka nchi, afuatiliwe hadi US. Tufuate kwa US Embassy, tuandike barua hadi US. Donald Trump atusaidie kudeport huyo mtu arudi Kenya, akuje kufunguliwa mashtaka. Wamempigia simu wakimwambia kwamba wanataka kumpatia pesa aachane na hii kesi.
Ingilia nikampigia, nikafikiria labda ako on the side, wewe ukompensetiwe, but nikaona ananiambia anataka uende nini hiyo kesi iendelee. Unajua hii ni civil case, si criminal. When it's civil case, hakunanga haiwezi pelekwa as in criminal. Huyu jamaa anaweza walk out free. Kutoka hapo you get nothing.
Okay, sasa ma'am, nakuja to negotiate venye ulikuwa unasema jana. I'm coming to negotiate with you and General and James.
Okay?
Ninakuja to negotiate venye tunamaliza hii story venye ulikuwa unasema jana.
Wewe kuja negotiate na nani one on one, muagree to disagree. Unaona?
So you are with him.
Because watu wakiingilia wewe utakosa, na wewe ni mwana, usiwe ni mwanafunzi.
Yes.
Ni mwanafunzi sasa hivi utataka kuendana kuonekana umesimama, hata wazazi wako wanakuona eti unaenda kesi kotini.
Lakini wazazi wangu si washakuwa involved juu wameona hii video, ma'am. I'm just thinking of how they are taking it, ndio maana wananitafuta niende nyumbani.
Ndio jina ishaharibika, Irene. But at the same time tokanga watu wengi wananikoanga. Ni vile tu wewe upate nini uende chini ya maji, hakuna kila mtu akujui. Hata mimi sikujui in person. Mosire yeye ako after afanye vitu zake, unajua anatafuta popularity na hiyo kesi yako sasa. Me I know Mosiria.
God.
Wewe just dunga simu yake, kuja tuende unegotiate na nani, mkishindikana from there uone uende hiyo next channel. Mosiria kama anataka kukuona, acha akuone kama ushaongea na Jojo, yani na Je. Unaona?
Haya, alafu ma'am, unajua jana tukiongea you didn't tell me about sasa venye James, what does James wants exactly? He wants to apologize in what way kwanza? Juu hivyo ndo Don alinitext akaniambia Don wants to talk, James wants to talk to you.
Uliongea na James?
Niliongea na Don.
Oh.
Don, I've been talking to Don, sijaongea na James.
Wewe umeongea na Donald?
Yes, I talked to him yesterday akiniambia James wants to apologize. And he's looking for a way yenye tunaweza kaa chini we find anaweza nini this, anaweza solve hii matter in what way and how much will I want ndo hii story iishe. How much can is
Mimi ni mwanamke na mimi nitasimama hapo na wewe. Siwezi taka udhurumiwe because hata ingekuwa hata mimi na mimi ningekasirika. So mimi nitasimama hapo, Opande aseme anakuninia aje.
So ninakuja I want you to promise me something, mom.
anakusota aje. Eh?
I want you to promise me
Opande, after mumeongea, Opande will have to.
To apologize to the public. That's what we want. After ameapologize, unajua yeye lawama itarudi kwake. Yeah. So that's what mimi ni activist.
Yeah, you told me, ulinielezea jana.
Yeah?
Uliniambia jana everything.
Yeah, na ukiona nimeongea hata na Mosiria, Mosiria na ndio mimi nilitext Mosiria kwa nilisikia na anaingilia kesi yako, nikafikiria labda anaingilia anataka mpate solution. But mtu hataki mpate solution, ni mtu anataka ku ride on your hiyo kesi yako apate popularity, unaona?
Okay, sa aya, mom, I'm coming. Sawa, tuseme ninakuja. Juu nataka nikule, niko kwa hoteli nimekaa. I'm eating, I come to your place. Mom, how will that help me exactly? Now it's a woman to woman talk. Nimekuja, generally has apologized, amesema ata confiscate for whatever happened, atanilipa. How will that help me, mom? My name is already damaged. Mom. My name.
Nakwambia.
It's Marion. Marion, ni Marion.
Kuja kwanza. Wacha mimi na wewe tuongee one on one hapa kwa nyumba yako kama mwanamke na mwanamke. Mimi am older than you. After tumeongea to agree, unajua I will not force you to do what you don't feel like doing.
Okay, I'm gonna come in one condition. If I'm gonna find James na ata apologize. Kama nitapata James kwako, tukae chini, me and you and James we talk, I will come. Kama sivyo, I am not doing that.
No, you just come.
No. Kama sitapata James I apologize. Kama James
Unajua you have to apologize.
I want him to, nataka nimuongeleshe one on one. So uliniambia jana ako police station amefungwa. You called me at 12 ukaniambia ako police station.
Unajua uzuri hapo police station utakuwa hapo, askari watakuwa na yeye.
Sa aya.
Peke yake.
Sawa, hiyo ni police station gani? Tupatane hapo exactly. Nikuja nipatane na James. Na nacha nikwambie mam, ninakuja nimebebana na luggages kutoka Coast. I'm tired. Nimechoka na hii story. It's really irritating.
Yeah, it's irritating.
So I'm doing this because you said, okay, ngoja kwanza. Where am I coming? He's here. Nitapatana naye kwako ama napatana naye police station? Ako police station ama ako kwako?
Unajua haendi toka police station.
So which police station am I coming to tupatane hapo?
Airport, ako airport police station.
Ah, it's okay. So tupatane airport.
Unataka tupatane airport ama unakuja hapa ndio?
Nataka me, I want to talk. If we are communicating, we talk between me, you and James. Unataka hii story ishe? Woman to woman.
Sawa, kitu kama unataka tupatane airport, unajua mimi kwangu ni on the way to airport.
Okay, sawa. Can you order a Bolt? Niitishe Bolt tupatane. Ako which airport?
Ati?
Airport gani, Wilson ama JKIA?
Ah, JKIA.
Haya, tupatane hapo.
Sawa, saa ngapi?
How long can you take?
Mimi saa hii naingia tu bafu nioge nitoke nichukue Uber.
Okay, sawa, nipatie a few minutes nimalize kukula, alafu nikwambie nikitoka ndo utoke tupatane.
Wewe kuja tu direct to
And I really hope you're calling me to help me na sitakuwa na in a lot of complications once again. Asha ni mess up.
Yeah, Irene, mimi kama mwanamke ikateli kitu italeta complication mingi. Yaani itakusumbua, ita drain your time, itakudrain wewe mwenyewe.
Haya, sawa sawa. Let me finish eating in the next 10 to 15 minutes nikupigie utoke tupatane airport.
Wacha basi nioge.
Aya, mwambie nakuja na please, I really hope he's apologetic. If he really is, I'll forget it. I'll know.
Yeah, he's apologetic. In fact, mimi hata nimeamka asubuhi nikapata alinipigia simu 6 in the morning. Jana after tumeongea ukaenda mteja, mimi nilizima simu.
Okay, lakini mom, I wanna ask you, kwani mtu akiwanga police station he's allowed to use the phone ndo kupigia in the morning? So he called you saying he wants to talk to me.
Unajua mimi aliniambia alinipea task nikutafute.
Aya, sasa ushanipata. Tupatane airport in the next nikitoka in the next 10 to 15 after I'm done eating, twende tupatane hapo, we talk about it.
No problem, mami. Mimi nataka usortiwe, jamaa ombe msamaha, hiyo story ishe.
Okay. Okay, sawa sawa. On my way.
Okay.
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 Kama hawakuwa na makosa, mbona wanamuitia 50K? Simu tu ako na recordings na simu hata yenye wamempigia nikiwa hapo nimesikia mimi mwenyewe. So from hapo sasa maisha imekuwaje?
It's hard.
Eh?
It's really hard. I tried committing suicide. Mtoto wangu hajaenda shule for 3 weeks now.
Mtoto wa how many years?
4 years right now.
Ako PP1, he cannot go to school because of all this. Ilibidi nimtoe shule kwanza, I hide for some while, I take some time. I tried committing suicide twice. Twice.
Unataka kujiua kwa nini?
I'm just traumatized. I'm just traumatized.
Pole pole. It shall be well. It shall be well, my sister. It shall be well. At least sio ulifanya makosa, ni mwanaume alifanya makosa ya kutoa nguo na kukuanika na kukurekodi. It shall be well. So she has apologized to Kenyans. Please forgive her. You have a word you want to tell Kenyans?
Yeah.
What do you want to tell them?
I'm really sorry. No one ever wants to embarrass themselves. Hakuna mtu anatakanga shame. And I did not do that on purpose. And I know I'm also at fault because I was so intoxicated. And I'm really sorry. I'm really sorry, please. I'm sorry. I'm sorry. Please forgive me. I'm really sorry. I'll change my ways. Nitaacha pombe. Okay. I'm sorry to all Kenyans. I'm sorry to all Kenyans for all this. It's so embarrassing, not only to me, but also to my family. I know someday my son will come and see this. And I'll just find a way to tell him and apologize to him too, because I'm not the only one affected hapa. Wakenya, naomba mnisamee. Naomba mnisamee for the way I behaved. I was really intoxicated. I was really intoxicated.
So she was not herself, ameomba msamaha, tafadhali msameheni. Chungu sana huyu msichana alikuwa exposed na jamaa ambaye alimwaminia kuwa boyfriend, wamedate for one year. Na nimesema hii kesi na take it up. Hapa mahali niko ni JKIA Airport. Unaona ile ni ndege, onyesha ile ni ndege. Nimeripoti JKIA Police Station na I'm happy kwamba polisi wameweza kuretrieve information, wameingia kwenye database, wameenda immigration, wamepata details zake na wametusaidia kuflag passport yake. Hata akienda Tanzania, Uganda, Afrika, hawezi tembea atoke US. So lazima tumshike na come out atuambie mbona aliamua kuexpose an innocent girl ambaye alikuwa amefall in love na yeye, na pia alimwekea madawa kwenye drinks, akampea pombe, akampea vitu zenye alilamba. So it's a painful story. So we have made a formal report. Hapa ni JKIA police station. Wacha nionyeshe ndio watu wajue. This is JKIA. So I'm going to take it up. Ngoja tuone. This is JKIA Airport. Songa hivi. Nimepiga ripoti tuzuie huyo jamaa asiweze kutoka Kenya. Huyo jamaa hawezi toka Kenya. Onyeshe ndege pale wajue kwamba tumefika airport, tuzuie huyu mkora. Huyu James Opande asitoke Kenya. And I'm going to take it personal because nobody, hakuna mwanaume anaruhusiwa kuharibu maisha ya mwanadada. Hakuna mwanaume anaruhusiwa kuharibu future ya mwanadada. Alimforce. Mnaona kwenye video alikuwa anamfunua nguo, msichana hataki, lakini ana force kufungua nguo, na alikuwa amemwekea madawa, amempea pombe, amemlewesha. Na kinachouma sana ni kumwambia kwamba waende walale wanaume wawili. Alipokataa akaanza kumfrustrate. Alikwambia mwende mlale wanaume?
Two guys. There were two.
Eh? Ongea kwa sauti.
There were two guys.
Two guys.
Yeah.
Walikuwa wanataka waende kulala na wewe.
Yes.
Kukataa sasa akasema aanze kuexpose.
Yeah.
Sawa. Sawa, tufuatane. Tufuatane.